Ni matumaini yangu ni wengi sana wanafuatilia suala zima la Niffer pamoja na Diva mtangazaji wa Wasafi kushikiliwa na jeshi la polisi. Na siku ya jana Kamanda Muliro aliweza kuzungumza na vyombo vya habari akieleza kwamba wanawashikilia watu hao kwa makosa ya kuchangisha fedha kwenye mitandao ya kijamii, na ishu nzima ni ile ambao walichangisha fedha katika sakata au janga na ajali mbaya kabisa ya kuporomoka kwa jengo pale Kariakoo. Na kabla ya kutangaza Kamanda Muliro kwa siku ya jana, pia Waziri Kassim Majaliwa aliagiza kwamba Niffer akamatwe na ahojiwe na utaratibu ukafanyika kama Waziri Kassim Majaliwa alivyoeleza. Na hapa ninakuonesha barua hizi ambazo zimeandikwa kwa mikono yao wenyewe sasa, na hapa ni wako huko polisi, na kuna hii moja inasema kwamba mtangazaji wa Wasafi FM Diva Malinzi na wafanyabiashara Niffer wameandika ujumbe wakiwa kituo cha polisi na kuomba wasamehewe na kuachiwa ili wakaendelee na shughuli za kijamii. Baada ya kutenda makosa hayo, Diva Malinzi mwenye umri wa miaka 36 na Jennifer Jovin mwenye umri wa miaka 25 ya Niffer walikamatwa na jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano na wameendelea kubaki mahabusu wakisubiria kupatiwa dhamana. Hivyo, kutokana na kutambua makosa yao wote wawili kwa pamoja wameandika ujumbe za kuomba radhi na kuomba kusamehewa kwa sababu walifanya hayo kwa kutokufahamu taratibu, huku wakiahidi kutorudia tena na kuwa mabalozi wazuri kwenye jamii. Na mtazamaji, ningekuonesha hizi barua ambazo zipo mbili, barua ya Niffer pamoja na Diva ambaye yeye ni mtangazaji wa Wasafi. Naitwa Brian Hilary kutoka Bongo5 TV. Endelea kuwa nasi kwa updates zaidi. Ziko nyingi zinakuja kubwa zaidi, lakini pia story kubwa ya sakata hili kubwa tunaendelea kufuatilia kwa kina ili tuweze kusogezea habari zote kwa ambao wanatufuatilia. Ni matumaini yangu ni wengi sana wanafuatilia suala zima la Niffer pamoja na Diva mtangazaji wa Wasafi kushikiliwa na jeshi la polisi. Na siku ya jana Kamanda Muliro aliweza kuzungumza na vyombo vya habari akieleza kwamba wanawashikilia watu hao kwa makosa ya kuchangisha fedha kwenye mitandao ya kijamii, na ishu nzima ni ile ambao walichangisha fedha katika sakata au janga na ajali mbaya kabisa ya kuporomoka kwa jengo pale Kariakoo. Na kabla ya kutangaza Kamanda Muliro kwa siku ya jana, pia Waziri Kassim Majaliwa aliagiza kwamba Niffer akamatwe na ahojiwe na utaratibu ukafanyika kama Waziri Kassim Majaliwa alivyoeleza. Na hapa ninakuonesha barua hizi ambazo zimeandikwa kwa mikono yao wenyewe sasa, na hapa ni wako huko polisi, na kuna hii moja inasema kwamba mtangazaji wa Wasafi FM Diva Malinzi na wafanyabiashara Niffer wameandika ujumbe wakiwa kituo cha polisi na kuomba wasamehewe na kuachiwa ili wakaendelee na shughuli za kijamii. Baada ya kutenda makosa hayo, Diva Malinzi mwenye umri wa miaka 36 na Jennifer Jovin mwenye umri wa miaka 25 ya Niffer walikamatwa na jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano na wameendelea kubaki mahabusu wakisubiria kupatiwa dhamana. Hivyo, kutokana na kutambua makosa yao wote wawili kwa pamoja wameandika ujumbe za kuomba radhi na kuomba kusamehewa kwa sababu walifanya hayo kwa kutokufahamu taratibu, huku wakiahidi kutorudia tena na kuwa mabalozi wazuri kwenye jamii. Na mtazamaji, ningekuonesha hizi barua ambazo zipo mbili, barua ya Niffer pamoja na Diva ambaye yeye ni mtangazaji wa Wasafi. Naitwa Brian Hilary kutoka Bongo5 TV. Endelea kuwa nasi kwa updates zaidi. Ziko nyingi zinakuja kubwa zaidi, lakini pia story kubwa ya sakata hili kubwa tunaendelea kufuatilia kwa kina ili tuweze kusogezea habari zote kwa ambao wanatufuatilia.